Daktari Ezekiel Kyogo, mimi ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Kariakoo, lakini naleta salamu kutoka kwa kamanda wa mkoa wa Ilala Afande Debora Magiligimba, kaimu OCD Afande Esther na wana Kariakoo kwa ujumla wake.
Kubwa katika mji huu. Kama haitoshi, Sheikh Juma Tego, imamu wa msikiti wa Lindi. Kama haitoshi, Maalim Simba mwenye shehe, mwalimu wa Mjamiatui, mwenyekiti wa tano gerezani.
Tunashukuru kwamba leo tumepata fursa ya kuja kutoa mafunzo hapa kwa ajili ya usalama na uzalendo kwa ujumla wake.
Ukianza kuorodhesha hapa itakuwa na orodha ndefu, lakini hawa wote ni hadithi njema, kila mmoja kaacha athari njema.
Nimefurahi sana kushiriki kwenye ishu ya familia, kwamba ni mfumo mzuri ambao unawaandaa watoto na unaandaa jamii kuwa kizazi bora.
Tujiulize, sisi wanagerezani wa leo tutaacha hadithi njema?
Kwa hiyo wazazi tuwaandae watoto wetu ili waweze kutosha kwenye jamii yao.
Tumejiandaaje katika maneno yale? Mimi jawabu linanipa tabu kidogo.
Tusipowaandaa watoto kiimani na kijamii kuwa wazalendo kwenye nchi yao, hatuwezi kuwa na taifa bora madhubuti ambalo lenye watu ambao wanashiriki kuijenga nchi yao.
Nikitazama naona kwamba hatuendi kuacha hadithi njema, na hadithi njema ni mambo kadhaa yaliyosemwa na watu wote akiwemo na kamanda, ni malezi mema ya watoto wetu na wajukuu.
Hebu tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akisisitiza malezi kwenye jamii, kwamba jamii yoyote ile isiyokuwa na malezi sahihi, kizazi kinachokuwa kimeandaliwa kinakuwa kibaya.
Mimi nimezaliwa gerezani, mtaa wa Kibamba namba 2. Nimesoma shule hii ya msingi Kisarawe
Kwa hiyo niseme tu asante kwa ajili ya haya ambayo tumekuwa nayo.
mwaka 64. Darasa langu la kwanza nimepata.
Nipongeze sana sana sana. Mahafali kama hizi, shughuli kama hizi zinapaswa kuendelea.
Wakati huo shule hii ilikuwa na
Asante.
Kuwa hili swali lishafika, watu wanakitamani kitabu wanakitaka, namna gani watakipata, hiyo taarifa ambayo wanasubiri.
Kwa majina naitwa Sadi Mohamed Kimji na ni diwani wa kata ya Ilala, lakini ni naibu meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Lakini lingine la mwisho, nilisema wakati mfupi hapa tunaendelea, aliingia Sheikh Mahdi, yeye kwa sasa hivi ndiye atakayetawalia.
Leo hii nimepata mwaliko wa kushiriki siku ya familia ya gerezani, kwa maana ya Gerezani Family Day.
Niwaombe tutulizane, kwa sababu tunasoma dua, tunasoma dua ya kufunga.
Mimi kama mdau, kama kiongozi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, niliona nina kila sababu ya kushiriki jambo hili kutokana na umuhimu wake, lakini na historia iliyotukuka katika eneo hili la gerezani.
Yeye jambo hili ndo atalitawalia yeye, atatusomea dua ya kufunga shughuli hii. Ikiwa mbele yake baada ya kufunga taratibu zingine zitakuja, watu watataka kutoa shukrani hiki na kile, watu wanapenda wanakutana hapa, wajanja wa mjini, viongozi wa mjini, wajanja, yani kisema wale wazee wa zamani wajanja wa mjini.
Historia ya nchi yetu kwa asilimia kubwa sana inatokana na kata hii ya gerezani au maeneo haya ya gerezani kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo unapopata fursa ya kuja kushiriki.